Alhamdulillah. Alhamdulillah alhannan almannan alaziz arrahman alma'bud fi kulli zaman. Wa uthanni bihamdi man anzala qur'ana shifaa'an wa rahmatan lilmu'minin wa bala'an wa niqmatan lilkafirin. Alqa'il wa huwa asdaqul qailin wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tuballighu min ridwanihi al-amala. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa mustafana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Amma ba'du, fa usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Wa ahuthukum wa iyaya ala ta'ati llah wa ta'ati rasulihi fi kulli waqtin la'allakum tuflihun. Yaqulu Allahu azza min qa'il: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ma'ashara almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kwa ukarimu wake tukaweza kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mola Jalla Jalalu katika ibada ya Ijumaa. Kabla hatujazungumza chochote, tumuombeni Mwenyezi Mungu waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ayajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil janna. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye madeni awasahilishie kulipa madeni yao, na sisi tulioko hai Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema utakapofika wakati wetu wa kuondoka. Iwe kuondoka kwetu ni kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo yanayojulikaniwa ni kuwa Mwenyezi Mungu rehma yake ni pana. Rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kundufu sana kuliko namna tunavyoifikiria sisi binadamu. Kuna watu wataingia peponi kwa rehma ya Mwenyezi Mungu wengi kuliko namna tunavyosawirisha. Kuna watu leo sisi kwa mawazo yetu twawaona kuwa si watu wa peponi, lakini tutakwenda kuwakuta na wao wako peponi kwa ukarimu wa Mwenyezi Mungu. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani katika aya mbalimbali amelizungumzia hili la kuwa rehma yake ni pana. Na miongoni mwa aya Mwenyezi Mungu ni pale aliposema wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma yangu imekundukia kila kitu, hata kitu kikawa ni kikubwa namna gani, lakini rehma ya Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akatwambia nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, wape habari waja wangu kuwa mimi ni al-ghafurur rahim, ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa sikitiko. Namna utakavyokuwa na huruma na sikitiko, basi hujashinda huruma na sikitiko la Mwenyezi Mungu kwa waja wake kama hadithi zitakavyokuja. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akatwambia katika Suratul An'am, qul liman ma fi samawati wal ard qul lillah kataba ala nafsihi arrahma. Amwambia Mtume, waulize hawa waja, waulize maswahaba, liman ma fi samawati wal ard, vilivyoko katika mbingu na vilivyoko katika ardhi mwenyewe nani? Aliyevimiliki nani? Mwenyezi Mungu akajibu mwenyewe akamwambia Mtume, waambie qul lillah, waambie vitu vyote hivi ni vya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yupi? Yule ambaye kataba ala nafsihi rahma, yeye mwenyewe amejiandikia kuwa ni rahim, atawarehemu waja wake. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema katika Suratul An'am vile vile, wa idha jaaka alladhina yu'minuna biayatina faqul salamun alaykum kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Aya zote hizi ndugu zangu zathibitisha kuwa rehma ya Mwenyezi Mungu ni pana, na ndiyo maana katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, usimuone mwanadamu yuwafanya madhambi, yuwaaswi, ukajenga fikra kuwa huyu ni mtu wa motoni. Kazi ya kuwatia watu peponi na kuwatia watu motoni ni ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu ambao wafanya maaswia, sisi twawaona, lakini huenda katika siku zao za mwisho mwisho wakatubia, ile rehma ya Mwenyezi Mungu ikawakusanya na wao. Kwa hivyo usimhukumu mwanadamu huyu ni mtu wa motoni, mwachie Mwenyezi Mungu rehma yake ndiyo itakayoamua atamtia peponi au atamtia motoni. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam siku moja yuwatembea na masahaba. Sahaba mmoja alipata kifaranga cha ndege. Yule sahaba akakichukua kifaranga cha ndege kidogo tu, akakichukua kile kifaranga akakishika mkononi. Mamake alipokuja, alipokiona kichanga chake hakiko, na alipoangalia akamuona sahaba kichanga kile anacho mkononi. Yule mama kwa ile huruma aliyokuwa nayo juu ya mtoto wake na lile sikitiko aliyokuwa nalo juu ya mtoto wake, yule mama alikwenda moja kwa moja akajibwaga mbele ya yule sahaba ambaye ameshika kichanga chake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuangalia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia masahaba haya maneno, akawaambia ajaban lihadha at-ta'ir alqa nafsahu baina aydikum rahmatan liwaladihi. Mtume akawaambia ajabu ni ya huyu mama, huyu ndege ameweza kujibwaga mbele yenu, yani amekuja mpaka akajiangusha mbele yenu kwa sababu tu ya kumsikitikia mtoto wake kwa mmemchukua. Kisha Mwenyezi Mungu akawaambia, fa wallahi lallahu arhamu bi'abdihi almu'min min hadha at-ta'ir bifarqihi. Mtume akawaambia wallahi, nawapia kwa Mwenyezi Mungu Mola wetu jalla jalaluhu, huruma yake, sikitiko lake kwa waja wake ni kubwa zaidi kuliko sikitiko la huyu mama kwa kichanga chake. Hii ndio hadithi za Bwana Mtume ndugu zangu sallallahu alaihi wasallam anapoizungumzia rehma ya Mola jalla jalaluhu. Katika hadithi nyingine iliyopokewa na Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Mtume katika baadhi ya ghazawati aliletewa mateka wengi wake kwa waume. Mtume alayhi salatu wassalam pamoja na masahaba wakaona katika mateka wale, wakamuona mama yuwawasondesha watoto, yani yuwakimbia amshika mtoto huyu, yuwamweka kwenye ziwa lake amsondesha, akisha kumshibisha yuwamwendea mwingine, amchukua amweka katika ziwa lake yuwamsondesha. Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wamwangalia, na huyu mama ni mmoja katika mateka. Mtume akawauliza masahaba hili swali, akawaambia atarauna hadhihi almar'a tarihatan waladaha fi nar, nyinyi masahaba zangu mkimwangalia huyu mwanamke namna alivyo na huruma na kunyonyesha, je, mwaona aweza akamchukua mtoto wake akamtia motoni? Masahaba wote akamwambia Mtume, la ya Rasulullah, kulingana na huruma alionayo hawezi kumtia mtoto yoyote ndani ya moto, mtoto wake wa kumzaa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia masahaba, fallahu arhamu biibadihi min hadhihi almar'a, au kama qala. Mtume akawaambia, ikiwa nyinyi mwaona huyu mwanamke ana huruma sana kiasi cha kuwa hawezi kumtia mtoto wake motoni, basi Mwenyezi Mungu huruma yake ni kubwa zaidi kuliko huyo mwanamke kwa waja wake. Na ndiyo hadithi iliyokuja kwa riwaya mbalimbali. Imekuja kwa riwaya ya Sayyiduna Abu Huraira, imekuja kwa riwaya ya Abu Sa'id al-Khudri katika Suna, katika Al-Baihaqi, katika Shu'ab al-Iman ameipokea. Mtume sallallahu alayhi wasallam awaeleza masahaba kisa kilichofanyika miaka ya nyuma. Mtume alayhi salatu wasallam awaambia masahaba, katika watu waliokuwa zama za nyuma kulikuwa na mtu ambaye asrafa ala nafsihi, kulikuwa na mtu ambaye amefanya israfu. Mwenyezi Mungu alimpa mali, razakahu Allahu malan wa waladan, Mwenyezi Mungu alimpa mali na akampa na watoto, lakini huyu bwana aliyafanya madhambi. Hakuna dhambi lolote ambalo mwanadamu walijua ila huyu bwana amelifanya. Hakujishughulisha na twaa kabisa. Mali aliyopewa na Mwenyezi Mungu aliitumia mali ile katika kumuasi Mola Jalla Jalaluhu. Huyu bwana alipokuwa mgonjwa, alipoona ya kuwa yuelekea katika Darul Haqi, akawaita watoto wake akawauliza maneno. Aliwaita watoto wake akawauliza hivi, akawaambia, ayu abin kuntu lakum, mimi kwenu nilikuwa baba sampuli gani? Awauliza watoto wake, ayu abin kuntu lakum, nilikuwa baba sampuli gani kwenu? Watoto wakamwambia baba yao, kunta khaira abin, pamoja na kuwa umeyafanya yote, lakini umetulea vizuri, wewe ulikuwa ni baba mzuri kwetu. Yule baba akamwambia watoto wake, ingawaje mimi ni baba mzuri, lakini maisha yangu yote niliyoishi sina jema, sina ibada niliyomfanyia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wanangu, mimi nina wasia nataka kuwapa. Wasia gani? Awaambia, nikifa mkihakikisha kwamba roho yangu imetoka, awaambie jambo la kwanza nataka aharikuni, nichomeni. Hatta idha sirtu fahman, mkinichoma mpaka mkiniona nimekuwa makaa, fashaquni, nisageni sageni mpaka niwe unga kabisa. Nikishakuwa unga, chukueni yale majivu yangu, unga wangu, mgawanye nusu mbili, mwichukue nusu moja mwende baharini mkaimwage kule baharini. Ile nusu nyingine ngojeni siku ambayo kuna upepo mkali, muiweke mahali ipeperushwe na upepo. Kwa nini? Akawaambia, fa wallahi la in qadarani Allah la yu'adhibanni adhaban lam yu'adhibhu ahadan min alalamin. Asema kulingana na madhambi ambayo mimi nimemfanyia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akinitia mkononi ataniadhibu adhabu ambayo hajamuadhibu mtu mwingine katika viumbe. Ili Mwenyezi Mungu asimtie mkononi, ameona la kufanya nini? Akifa achomwe, baada ya kuchomwa asagwe, kisha nusu itupwe baharini, nusu nyingine iachwe ipeperuke na upepo. Kwa mawazo yake na kwa dhanna zake, aona akifanyiwa hilo Mwenyezi Mungu hatomtia mkononi, kwa sababu nyingine ziko baharini, nyingine zimepeperushwa na upepo, ataadhibiwa vipi na Mwenyezi Mungu? Hii ndiyo imani yake na mawazo yake. Alipokata roho, watoto wake wakatekeleza wasia wa baba yao, nusu akaitupa baharini, nusu akaipeperusha na upepo. Sasa msikize Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema nini? Mtume asema Mwenyezi Mungu akaiambia bahari, ijma ma fika, kusanya kilichoko kwako.
Bahari ikakusanya yale yaliyotupwa kwake mpaka yakatimia, ikawa ni nusu kiumbe. Akaiambia na ardhi, kusanya kilichopeperushwa kwako. Akakusanywa, vikakusanywa, ule mtu akasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamuuliza mja wake akamwambia, lima faalta hadha, mbona umefanya hivi? Mbona umeamrisha uchomwe kisha usagwe utupwe nusu baharini nusu nchi kavu? Kwa nini wafanya hivi? Yule mja akamwambia Mwenyezi Mungu, makhafataka ya Rabb, kulingana na madhambi niliyoyafanya nilikuwa naogopa utaniadhibu. Mwenyezi Mungu akamwambia, nishakusamehe kwa kule kuniogopa tu, mimi nimekusamehe. Hii ndio rehema ya Mwenyezi Mungu. Na hadithi utaiona katika Shu'ab al-Imani al-Imam al-Baihaqi kwa riwaya Abu Sa'id al-Khudri. Nimekusamehe. Kipi alichofanya akasamehewa? Ni kitu kimoja tu, madhambi ya miaka yote Mwenyezi Mungu hakuyaangalia. Makhafataka ya Rabb, ile kwamba nilikuwa na kuogopa wewe mpaka nikawaambia watoto wangu wanifanyie hivi. Mwenyezi Mungu amwambia hilo ndilo ambalo kwamba limenifanya mimi nikusamehe. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapoizungumza rehma ya Mwenyezi Mungu tujue twazungumza kipana, twazungumza kitu ambacho kwamba la hududa laha, hakina mipaka. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atutie katika rehma yake, pamoja na madhambi yetu, pamoja na kasoro zetu, pamoja na ukosefu wetu wa adabu katika hadhara yake, pamoja na swala zetu ambazo kwamba zimepungua, pamoja na maasiya ya mchana na usiku tunayoyafanya, lakini twamuomba Mwenyezi Mungu na sisi atukusanye kusanye, atutie katika rehema yake. Lakini ndugu zangu Waislamu, pamoja na kuwa rehema ya Mwenyezi Mungu ni pana, kuna baadhi ya watu hawatoipata rehema ya Mwenyezi Mungu, na hawa ndio ambao kwamba nataka tuwataje kwa njia haraka haraka. Wa mwisho atakayeingia peponi, wa mwisho, hatusemi wa kwanza ambaye ni Mtume Muhammad, wa mwisho kuingia peponi katika hadithi za Mtume imekuja, Mtume asema ni bwana ambaye atateketezwa, atachomwa, atachomwa mpaka mwisho, yakimalizika ile kuadhibiwa, Mwenyezi Mungu atamwambia malaika wamtoe ndani ya moto. Wakimtoa ndani ya moto, Mtume asema atakuwa ni kama makaa namna alivyounguzwa. Huyu ni mtu wa mwisho. Huyu bwana Mwenyezi Mungu ataleta mvua kule kule peponi, ataleta mvua na yuko nje ya moto. Ile mvua ikimnyeshea atarudi, atakuwa mzima. Kisha Mwenyezi Mungu atamwambia nenda ukaingie peponi. Yule bwana atakwenda atachungulia milango yote minane ya pepo, na kila akichungulia ataona peponi kumejaa watu tele. Atarudi amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi wajadtuha mal'a, nimekwenda lakini pepo injaa, mimi sina nafasi, kwa sababu ni mtu wa mwisho. Mwenyezi Mungu atamwambia nenda, nafasi yako iko. Yule bwana atarudi ataangalia milango yote minane, amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimeangalia watu wamejaa, wengine washughulika hivi, wengine wafanya hivi. Mwenyezi Mungu amwambie nenda, nafasi yako wewe wa mwisho, nafasi yako ni kama dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Wa kwanza nafasi yake ni nini? Wa mwisho Mtume amwambia, Mtume asema wa mwisho, Mwenyezi Mungu atamwambia nenda, nafasi yako wewe peke yako ni kama ile dunia mulioishi na vilivyomo ndani ya dunia. Wa kwanza ina maana yeye haikisiki yake. Huyu bwana amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi atahzau bi wa anta almalik, mbona waniteza shere, mbona wanifanya istihzai? Mimi ninakwenda kumejaa, wewe wanambia nafasi yangu ni kama dunia na vilivyomo ndani, mbona waniteza shere ya Rabbi? Mwenyezi Mungu amwambie nenda, nenda. Ashikwe na malaika, akifika peponi, akiingizwa, akute nafasi aliyowekewa yeye wa mwisho ni kama dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Hii ndio rehma ya Mwenyezi Mungu. Na ikiwa huyu twamzungumza ni wa mwisho, basi yule wa kwanza mkadirie wewe atakuwa yuko vipi? Na wa kwanza ni Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ndugu zangu, pamoja na ukubwa wa rehma ya Mwenyezi Mungu, kuna watu watafukuzwa wasiingie peponi. Miongoni mwa watu watakaofukuzwa, Mwenyezi Mungu atuepushe nao, miongoni mwao ni almustahziuna biddin.
Wanaoiteza shere hii dini ya Kiislamu. Yoyote ndugu zangu atakayesimama kazi yake ni kuiteza shere dini ya Kiislamu, huyu ni mmoja katika makafiri ambao ni almatruduna min rahmatillah, watakuwa ni miongoni mwa watakaofukuzwa katika rehma ya Mwenyezi Mungu, watakaomteza shere Mwenyezi Mungu, watakaomteza shere Mtume Muhammad, watakaoteza shere mafundisho yaliyoletwa na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wala in sa'altahum, katika Suratul Maida Mwenyezi Mungu amwambia Mtume kuhusu wanafiki ambao kazi yao ilikuwa ni kuteza shere. Wala in sa'altahum, ukiwauliza, la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab, watasema sisi ilikuwa twazungumza tu na huku twacheza, yani ni jokes tu hizi, ni mzaha mzaha. Yani watu waicheza shere dini, lakini wakiulizwa na Mtume atasema ilikuwa ni jokes tu hizi,